Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na OMMY DIMPOZ, Pose kwa Pose pamoja na Shilole. Baada ya kutokea kila ambacho kimetokea kwa Shilole pamoja na mme wake Lomis Lady, OMMY DIMPOZ ameibuka na ushauri mzito kwa vijana. Ommy ameamua kuandika moja kati ya ujumbe ambao ametushauri sisi vijana nini cha kufanya ili kina Shishi wasiendelee kutunyanyasa. Ommy yeye amekuja akaandika ujumbe huu hapa ambao nimependa ni unukuu. Ujumbe wenyewe ulikuwa unasema hivi: zamani nilikuwa najua ukipendana na mwanamke basi inatosha, kumbe kuna kupandisha Kilimanjaro na kumpa hela. Akiweka emoji fulani hivi za kulia. Vijana tupambane, la si hivyo Shilole atatunyanyasa sana. Akaweka emoji za kucheka kwamba vijana inapaswa tutafute pesa sana. Kama sio hivyo Shilole ataendelea kutunyanyasa. Shilole amekuwa akibadilisha wanaume kwa sababu wanaume sisi hatutafuti pesa, tunapenda mseleleko. Moja kati ya ushauri ambao ameuandika OMMY DIMPOZ Pose kwa Pose kwa vijana wenzake kwamba inapaswa tutafute pesa sana ili kina Shilole wasitunyanyase, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao baada tu ya ujumbe huo. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Shishi hana baya, ni mtu wa kublesi wana, akaweka emoji za kucheka. Shishi hana baya, ni mtu wa kublesi wana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka mkubwa umezungumza kweli, kaka mkubwa umezungumza yaliyo ya kweli, kwamba ujumbe wa Ommy ni ujumbe moja safi sana, kwamba vijana tutafute pesa ili kina Shishi wasiendelee kutunyanyasa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba, lakini huyu akaja akasema kwamba, akaanza kwa emoji za kucheka akasema, yani hayo ni ya ukipata nafasi mpe mimba, Mariondo amewaweza, kwamba ukipata nafasi kwa Shishi ni kumtia mimba tu kama ambavyo amefanya Marioo kwa Paula Kajala. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba gurudumu hilo hakuna kunyanyaswa hapo, mbona tu masela kupokezana. Lakini huyu hapa akaja, huyu Omari akaja akasema kwamba gurudumu lazima vijana zamu kwa zamu, mmoja ndio mpango, mmoja mmoja ndio mpango, kwamba hilo ni gurudumu. Vijana ni zamu kwa zamu, mmoja mmoja ndio mpango. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake, alianza kwa emoji nyingi sana za kucheka, akasema ya kwamba mnapenda kulelewa, akaweka emoji za kucheka. Mimi hata kama sina pesa siwezi kuabudu mwanamke eti anitawale kisa pesa zake. Anakuambia mnapenda sana kulelewa vijana. Yeye kama yeye, haya ni maoni yake yeye binafsi, anakuambia hata kama hana pesa hawezi kumwabudu mwanamke, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanaamini hawezi kulelewa na mwanamke. Kwa hiyo hawezi kuwa chini ya mwanamke, yani mwanamke amtawale kwa kila jambo. Mwamba amekataa akisema kwamba hicho kitu kwake hakiwezekani, kwamba endelee na manyanyaso ya kina Shishi kwa sababu ya pesa zao. Jambo hilo ni gumu sana kwenye maisha yake. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuandika maoni yao baada tu ya ushauri kutoka kwa OMMY DIMPOZ Pose kwa Pose kwenda kwa vijana wenzake. Nini maoni yako? Tia maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.